Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na habari kubwa tulionayo kwa siku ya leo ni pamoja na Rashid Mandawa apiga hat-trick huko Botswana. Mchezaji wa Tanzania Rashid Mandawa ambaye aliwahi kukipiga katika ligi kuu ya Tanzania kwa misimu kadhaa na kuamua kutimkia huko Botswana, ameweza kufanya kile kitu ambacho Watanzania wakitaka kuona Watanzania wakikifanya katika nje ya nchi, kama vile wageni wanavyofanya katika ligi ya Tanzania kwa kufunga magoli mengi na kuonekana kuwa na viwango vikubwa zaidi. Rashid Mandawa ameweza kuonyesha kiwango kikubwa kabisa katika timu ya Botswana ambayo inaitwa BDF, Botswana Defensive Force 11, BDF 11 ya huko Botswana. Rashid Mandawa anacheza katika ligi iitwayo Botswana Premier League. Botswana Premier League ndio ligi inayoongozwa na Township Rollers hadi sasa, ambayo ndio inaongoza ligi kuu ya nchini humo. Lakini jana ilichezea kichapo kutoka kwa BDF 11 kwa magoli 3-1, ambapo magoli yote ya BDF 11 yalifungwa na Chidi Mandawa ambaye aliweza kuondoka na mpira wake baada ya kupiga hat-trick. Hayo ndio tunayoyataka kwa Watanzania, kuonesha viwango vya juu kabisa kama anavyofanya Mbwana Samatta na wengineo katika nje ya nchi, ikiwemo kama Msuva anachokifanya huko Morocco. Timu hii ya Township Rollers ambayo imefungwa magoli 3-1 na BDF 11 ya Chidi Mandawa, ambayo magoli yote yamefungwa Chidi Mandawa, itacheza na Yanga katika mchezo ya CAF Champions League. Kama tulivyosema hapo awali kwamba ndio timu inayoongoza katika ligi ya Botswana hadi sasa, ndio inayoongoza, lakini jana ilicheza kichapo na hivyo itakutana na timu ya Yanga katika mchezo wa CAF Champions League hivi karibuni. Je, kwa moto ulionao Yanga ya Township Rollers kwa kiwango ambacho wameweza kukionyesha cha kutandikwa magoli 3-1 na BDF, wataweza kweli kusimama mbele ya Yanga? Watanzania hawa ambao sasa wanaonyesha kuwa na kiwango kizuri kabisa na kurejea katika kiwango chao cha juu kabisa katika ile michuano mbalimbali ambayo ile hapa nyumbani Tanzania na hata ile ya kimataifa, ambapo hii ni hivi tu majuzi waliwaweza kuwatoa St. Louis kwa jumla ya magoli 2-1. Basi ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante.